Angalia mchezo ambao watu wengi wanasubiria kwa hamu ya CAF Confederation baina ya Simba Sport Club na wa South Africa. Simba Sport Club wanaondoka kesho na Simba Sport Club wanahitaji mchezo wa kirafiki ili awe timamu kwa South Africa.
Yeah. Mipango kwamba mechi ya kirafiki sio mechi ya kirafiki, tusiingilie majukumu ya kocha Fadlu Davids, yeye anajua zaidi, wala tusijifanye tunaongea sana, sio? Lakini kiufupi sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu kwa sababu ya hadhi ya mechi yenyewe. Tunazungumzia mechi ya nusu fainali, lakini kwenye makaratasi kuna viboksi vingi vinaonyesha Simba wako vizuri zaidi kuliko Stellenbosch. Simba imeanzishwa mwaka 1996, Stellenbosch mwezi wa 8 2016. Umri hauchezi wa timu. Simba mechi 8, 6 za hatua ya makundi, 2 za robo fainali. Wamemiliki mpira around asilimia 59, Stellenbosch asilimia 51. Hiyo haitoshi kwa sababu kumiliki mpira soka la kisasa sio issue. Simba wamepiga pasi 3776, Stellenbosch wamepiga pasi 3660. Simba hapo wako juu. Simba pasi zilizofika pasi 3106, Stellenbosch pasi 3000, I mean pasi 2684. Simba wako juu. Simba wamepiga mashuti 138, Stellenbosch wamepiga mashuti 95. Simba wako juu. Simba mashuti yaliyolenga lango mashuti 39, Stellenbosch mashuti 32. Simba wako juu. Simba wamepigiwa mashuti 55, Stellenbosch wamepigiwa mashuti 93. Yaani wamepiga 95, wamepigiwa 93. Ni timu ambayo sometimes piga ni kupige. Kama ngumi makotakota, unarusha unarusha. Mashuti ya kulenga shabaha Simba wamepigiwa 22, wale wamepigiwa mashuti ya kulenga shabaha 33. Hizo zote najaribu kukupa small small details kwa sababu mambo mengi wewe unafahamu, mimi nakupa zile ambazo wewe haufahamu. Stellenbosch wamefanya counter attacks mara 5, Simba wamefanya mara 6. Stellenbosch wamegongesha nguzo mara 6, Simba wamegongesha nguzo mara 4. Stellenbosch kocha wao Steve Barker ndio mtaji wao katika kupata mafanikio. Fundi sana, anachokifanya nimeshawahi kuzungumza kupitia jukwaa la MWADUKE Stats Sport Next Level na baadhi yenu, ni kwamba anacheza kimtego. Kwenye makaratasi unaweza kukuta mfumo wake ni 4-4-2. Kwenye kucheza baadhi ya nyakati kwenye mechi ana commit watu watano nusu ya pili ya uwanja, wawili wanakuwa katikati, watatu nyuma. Baadhi ya nyakati, sio muda wote. Muda mwingine mwingi anaacha watu wengi nyuma, ana enjoy sana wewe ukimiliki mpira. Hesabu zake ziko kama ifuatavyo. Kuanzia dakika ya kwanza mpaka 45, wewe ukimiliki mpira, hasa anapokutana na timu kubwa kubwa zenye uzito kama ya Simba. Sijakutajia Simba hapa sasa tunapozungumza ni timu ya 4 kwa ubora barani Afrika ina pointi 43. Stellenbosch ni timu ya 22 barani Afrika ina pointi 15. Sasa akikutana na Simba atacheza kama alivyokutana na RS Berkane, kama alivyokutana na Zamalek akaitoa, ama anavyocheza na Orlando ama Kaizer Chiefs. Huwa anafanyaje? Anahakikisha wewe miliki mpira, wewe. Yaani yeye ndo anaenjoy, wewe baki na mpira. Simba si wanapiga mwingi, wanaweza wakaachiwa miliki mpira. Ukimiliki mpira anafanya hivyo mpaka dakika 45 za kwanza. Lengo lake zikifika dakika 45 wakati unamiliki mpira, yeye amefanya mshonano huko nyuma, anaita compactness. Hupati fursa ya kuwapita Ismail Olivier Toure beki wa kati, hupati kumpita Thabo Moloisane, hupati kumpita Kazi Godswill, hupati kumpita Fawaaz Basadien, hupati kumpita Sihle Nduli na kipa wao Sage Stephens. Kwa hiyo utamiliki wewe, lakini nafasi kufunga ziwe finyu. Ikiwa hivyo, binadamu kwa kawaida kama unamiliki sana mpira, unafika sana, hufungi, unavurugwa kisaikolojia, unatoka nje ya mchezo. Kama uchoki kimwili, utachoka kiakili, tunaita mental fatigue. Wakati kipindi cha pili kinaanza, kuanzia dakika 45 mpaka 60 mpaka 70, anafanya mabadiliko, anatoa wachezaji wake, na mara nyingi anawatoa wale wa eneo la ushambuliaji na wa pembeni, anaingiza wale ambao wana kasi na nguvu ili kukuvurugeni, kwa sababu kumbuka wachezaji wako watakuwa tayari wameshachoka choka. Akiingia yeye aambulie walau, akifunga walau bao moja, hapo shughuli imeisha. Tunasema mafi shughuli, wewe uhangaike. Sasa kwa mtindo huu ndio maana ukichunguza vizuri mechi zao za hatua ya makundi, Simba idara yao tuseme kwenye benchi la ufundi wana watu wengi sana wazuri, watajua jinsi ya kuwasoma. Haya ninayosema Simba wanajua, wala usifikiri hawajui, kwa sababu wana idara ambayo ni nzuri sana katika kufuatilia. Kocha Fadlu Davids mzuri sana katika eneo hili. Walipocheza dhidi ya kwa mfano RS Berkane, RS Berkane waliwasoma Stellenbosch. Manake hapa naongea RS Berkane kwa sababu gani? Ukifuatilia mpaka sasa wale mabwana wamefunga goli 7, wameruhusu 10. Simba imefunga mabao 10, imeruhusu 6. Kuruhusu mabao 10 unaweza ukachukulia labda timu ambayo labda inaruhusu sana, ina mislead, inapotosha. Katika mechi walizocheza mechi 8, Mabao 8 wameruhusu katika mechi dhidi ya RS Berkane. Waliruhusu vipi? Hapa Simba inaweza ikawa starting point ya kuanzia. Walipocheza mechi ya kwanza, nadhani walicheza Morocco mechi ya kwanza katika zile mbili. RS Berkane waliwasoma tayari vizuri vya kutosha Stellenbosch. Unajua soka la kisasa pale uwanjani mnaenda kukamilisha. Yaani kile anaenda kufanya Yanga na Stand United leo hii ni kukamilisha kazi ambayo Miloud na benchi lake, kukamilisha kazi ya Masudi Juma, Stand United na benchi lake walifanya. RS Berkane ni wakubwa sana. Sasa hivi kutoka Simba kwa ubora wanaofuatia ni RS Berkane. Wanacheza na timu ambayo weightless kulinganisha na wao ya Stellenbosch. Lakini walipocheza waliamua wawaachie mpira. Stellenbosch wajanja hawakuumiliki huo mpira. Matokeo yake RS Berkane wakamiliki mpira asilimia 57. Nini walichofanya RS Berkane? Timu kubwa, lakini tazama karakta walizozionyesha. Waliacha wachezaji wawili tu nafasi kwa wastani, tunasema average position, wawili pale mbele. Mmoja anaitwa Osama Limlui, mwingine anaitwa Riyah Imad. Waliobaki wote wachezaji wa RS Berkane walikuwa nyuma, yani nyuma ya mstari wakati wa uwanja. Kwa lugha nyingine, ungeweka kwenye mfumo wa kuchekesha ni 1 8 2. Matokeo yake Stellenbosch wakiwa na mali sio wazuri sana, hawajui kutunza mali. Ndio maana mpaka dakika wameshapoteza katika mechi nao, wamepoteza mipira 1116, wastani wa mipira 139 katika kila mechi. RS Berkane wanayafahamu haya. Walipoachia hivyo, unajua kilichotokea? Stellenbosch walikula 5-0. Mechi ya marudiano wakawachia possession. Stellenbosch wako nyumbani, no way, wakamiliki mpira. Unajua walimiliki asilimia ngapi? Asilimia 61. Wakiwa RS Berkane asilimia 39 mechi nzima. Wao Stellenbosch walipiga mashuti 8, mawili on target. RS Berkane walipiga mashuti 15, 6 on target, matatu kamba, wakawafunga 3-1. Si umeelewa vizuri? Nakutajia mfano mwingine kabla sijahitimisha na Zamalek. Kuna timu inaitwa Stade Malien katika kundi. Stade Malien walivyoenda kucheza na Stellenbosch mechi ya kule South Africa, wakaingia kwenye mkenge, kwenye kingi ya Stellenbosch ambao dakika za mwanzo wanakuachia mpira umiliki wewe. Wakamiliki mpira asilimia 53. Sawa. Lakini mpaka mechi imeisha, Stade Malien walipiga mashuti 13, 4 on target, hawana goli. Stellenbosch walipiga mashuti takriban 19, 11 on target, 2-0 wamekufa. Umeelewa vizuri? Zamalek katika mechi ya robo finali wakaenda kucheza dhidi kocha Peseiro akaenda kucheza dhidi ya Steve Barker kule South Africa. Kama kawaida wakawachia mpira. Zamalek ni timu kubwa. Wakati wanaenda kucheza mechi wao ndio timu ya 4 kwa ubora barani Afrika. Sasa hivi ni Simba, maana sikuchanganye. Na hapa nazungumzia viwango vya CAF. Wengine itawavuruga kwa sababu ushasikia kwa mfano viwango vingine. Viwango vingine vile ni mashirikisho mengine kama IFFHS, yani shirikisho la historia mpira la kimataifa la historia mpira wa miguu na takwimu. Mimi nazungumzia CAF ambao ndo custodian wa mpira wa miguu. Walipoenda Zamalek wakaupiga mwingi wakamiliki asilimia 55. Matokeo yake mechi imeisha, Zamalek wamepiga mashuti 5 tu kwa sababu ule mbinyo wa kina Ismail Olivier Toure, mbinyo wa kina Thabo Moloisane, wa kina Godi Kazi Godswill, wa kina Fawaz Basadien na kipa wao. Mashuti 5 mawili on target. Wenyewe wakapiga mashuti 7 mawili on target bila bila. Mechi ya marudiano Cairo. Zamalek mbele ya mashabiki wao maelfu, wao ni wakubwa. Wakaumiliki zaidi mpira. Wajua walimiliki asilimia ngapi? 63. Stellenbosch asilimia 37. Lakini mpaka mwisho wa mechi wakafungwa 1-0. Walifungwa vipi? Ule mtego wao ule wa kuachia mpira. Mpaka mapumziko Stellenbosch walikuwa wamepiga mashuti 3 yote off target. Mpaka mapumziko akafanya mabadiliko dakika 45, akafanya mabadiliko dakika 60. Aliwatoa wafuatao. Alimtoa aliyeonekana ni winga wa kushoto anaitwa Genino Palace, akamtoa, badala yake akamuingiza mwamba mmoja mfupi mfupi, fundi sana, tutakuja kumshuhudia, anaitwa Chumani Busaka, fundi sana upande wa kushoto. Akamtoa kuna mtu anaitwa Devin Titus upande wa kulia. Akamtoa Ashley Cupido striker wake, akamuingiza Sanele Banz. Akamtoa Andre de Jong mchezaji wa kimataifa kutoka New Zealand. Hapa akamuingiza kuna mtu anaitwa Komojo Leokolan, Komojo Leokolan, majina ya South Africa, ambao kama mtego. Peseiro alishtuka naye alifanya mabadiliko, alimuingiza Omar Gaba, akamuingiza Nasir Mansa, akamuingiza